Majina yangu naitwa Emmanuel Furaini Ezekiel, ni mtaalamu wa afya ya macho. Tuko Mwanza, Rock City Mall, ghorofa ya pili, tunatoa huduma za macho. Dar es Salaam tuko Sinza, na Dodoma tupo barabara ya 12 na ofisi za Bunge. Tuko katika maonyesho ya East Africa kuendeleza kampeni yetu inaitwa Ungejua Ungeenda Ona. Huenda ungejua nini? Ungejua kwamba ukija katika ofisi za Ona utapata huduma za afya ya macho, utapima macho kwa kutumia kompyuta ya kisasa na kuweza kupata miwani au tiba ya macho na ushauri bila gharama yoyote au kwa bei nafuu, kwa kutokana na ofa ambayo tumeweka kwa ajili ya maonyesho haya ya Nane Nane, kusogeza huduma karibu na wananchi, kwa sababu tatizo la macho ni tatizo kubwa ambalo linakuwa kwa spidi sana, na watu wengi wana tatizo la macho lakini hawajui kama wana shida ya macho. Ni pale tu mtaalamu atakapokupima ndo anaweza kukupa ushauri na kukuonyesha kama wewe una tatizo la macho na kitu gani kinaweza kusaidia, kwa sababu 80% ya vitu tunavyofanya tunatumia macho. Kwa hiyo macho, afya ya macho ni muhimu sana kwetu, afya ya macho ni muhimu kwako, na ni vizuri ukaweza kupima afya ya macho yako katika maonyesho haya, ukajua status ya macho yako ili uweze kuwa productive, kufanya shughuli zako bila shida, kwa sababu utakuwa na uwezo mzuri wa kuona. Sambamba na matatizo mengine, mfumo wa maisha pia unachangia tatizo la macho kukua. Kwa mfano, kuna ongezeko kubwa sana la magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, na kisukari pia kinasababisha uwezo wa macho kuona mpaka kuwa kipofu kabisa. Lakini pia population imekuwa kubwa, kwa hiyo watu wengi wanakula vyakula ambavyo ni dhaifu, kwa hiyo afya ya macho nayo inakuwa haiwi vizuri. Lakini pia tatizo lipo kwa sababu pia matumizi ya teknolojia kama computer, digital devices, watu wanatumia sana TV na nini, hayo yote yanasaidia kufanya uwezo wa macho kuwa sio mzuri. Lakini kwa kufika katika banda letu na kupima macho katika ofisi zetu, utaweza kujua kama macho yako yako sawa au hayako sawa, na unaweza kupata ushauri wa kitaalamu kuhusiana na mustakabali wa afya ya macho yako. Ni kweli sio kama kila mtu ambaye ana shida ya macho labda anahitaji miwani. Wengine tu wanahitaji kupata tiba ya dawa, wengine wanahitaji tu kuelekezwa namna gani ya kutumia labda kompyuta zao, lakini wengine wanajifunza, tunafundisha namna ya kukinga ili wasiweze kupata miwani. Lakini kwa wale ambao labda shida yao inahitaji kufanywa labda upasuaji, operation, tunawasaidia kuwaelekeza katika vituo husika na wanafanyiwa hizo procedure na wanaweza kuona ili kuweza kuendelea kuwa na maisha yao kama kawaida.
Daktari, wengi huwa tunazaliwa na uono safi maridadi, lakini kadri miaka inavyosonga uono wa awali unatofautiana na wa zama za ukubwani. Huyu atasema sioni mbali naona karibu, yule atasema naona mbali sioni karibu. Nini kinatokea hapa?
Asante sana, umeuliza swali zuri sana. Hilo swala la kuona kipindi cha zamani na sasa hivi ni tofauti. Ni kwamba labda wazee wa zamani walikuwa hawana sana vitu vya kusoma kama kompyuta au kusoma vitabu, labda walikuwa wanafanya tu kuangalia vitu vikubwa kama ng'ombe, nyumba na mashamba. Lakini kuna uwezekano mkubwa watu wenye shughuli nyingi sana za kusoma, shida ya kuanza kupata kushindwa kuona karibu ikaja mapema zaidi katika maisha, tofauti na wale watu ambao hawakuwa na shughuli hizo. Kwa hiyo hili tatizo la kutokuona karibu saa ingine tunalitaga ni mkono mfupi, ni shida yote tu ambayo mtu yote anaweza akaipata katika maisha yake kuanzia miaka 47 na kwenda juu. Kidogo macho yanaanza kupungua ule uwezo wake wa kuweza kuona karibu, na saa ingine mtu anakuwa akisogeza kitu mbele kidogo na anakuwa comfortable, lakini saa ingine siku zinapozidi kwenda hata akisogeza mbali anakuwa sasa pale ndo anakuja, tunampima, tunampa miwani sahihi na anakuwa sasa anaweza kuona katika ule umbali wake ambao alikuwa amezoea tangu mwanzo. Kwa hiyo ni shida tu ya kawaida ambayo mtu yote anaweza akaipata katika maisha sasa hivi au baadaye.
Katika kusoma tunapata maarifa na lazima tusome ili tupate maendeleo. Je, ni mwanga gani mzuri kwa ajili ya kujisomea?
Mwanga mzuri wa kusomea ni ule mwanga ambao ni moderate. Tunasema kama ni bulb, tunasema at least iwe ile ya kawaida tu, ile ya watts 40. Lakini ukiona tu macho yako kama yanahitaji mwanga wa ziada ili uweze kuona vizuri, ujue tayari tatizo limeanza. Kwa hiyo kwa upande wa mwanga, mimi naweza kuonyesha tu kwamba mwanga ni kama indicator ya kujaribu kuonyesha tu kwamba aidha ushaanza kupata shida ya macho au bado. Kwa hiyo ukiona tu ule mwanga ambao ulikuwa unatumia zamani, sasa hivi ukiupata mwanga ule hauoni, ujue tayari dalili zimeanza. Kwa hiyo what is important ni kufika tu kwenye kliniki ya macho ili uweze kupata vipimo na kuweza kupata ushauri.
Lakini unapotumia mwanga mwingi zaidi au kidogo zaidi, ujue bado unaathiri mwanga wako, kwa sababu tuna kitu tunasema kile usichokiona kinakuathiri. Sawa? Kwa hiyo mwanga unatakiwa ule wa wastani, ule ambao zamani ulikuwa unaona huo huo ndio uweze kuona kwa wakati huo. Sasa hivi ukiona tu hautoshi, ujue tayari tatizo lipo katika hatua za mwanzo.
Kila kuchwao madaktari huwa wanatuhamasisha kuwahi kupata tiba mapema kabla tatizo halijawa kubwa. Je, zipi faida za kuwahi kupata tiba mapema?
Asante sana, hili swali la msingi sana, ndugu mtangazaji. Kwa kweli watu wengi leo wanakuwa vipofu kwa sababu tu wamekuja very late, wamechelewa sana, na ile tatizo limeshakuwa kubwa na kuwa haliwezi kutibika. Kwa mfano, kuna tatizo moja tunaweza pressure ya macho. Hili tatizo ni tatizo fulani, tatizo moja ambalo linafanya upofu kabisa, lakini linakuja bila maumivu na bila kutoa dalili, tunasema warning signal, yani unakuwa hamna dalili yote ambazo zitakuonyesha kwamba sasa hivi unaenda kuwa. Kwa hiyo kwa kupima tu macho, na mtu yote kuanzia miaka 42 kwenda juu anaweza kuwa na tatizo la pressure ya macho. Kwa hiyo anapokuja mapema kwa kufanya vipimo na akagundua ana shida, ana tatizo la pressure ya macho, itimisi atasaidiwa pale na hatakuwa kipofu, na ataendelea kutumia dawa na kuelekezwa kile atakachofanya ili uwezo wake wa kuona uendelee kuwa mzuri. Hata macho yawe mazuri kiasi gani, lakini kama hayaoni yanakuwa hayana msaada sana. Kama nilivyokueleza, 80% ya vitu watu wanafanya katika kuzalisha na kufanya kupata mahitaji ya kila mtu wanatumia macho zaidi kuliko kiungo kingine chochote.
Hivi presha ya macho ni ugonjwa gani, daktari?
Presha ya macho ni presha ambayo mtu anaweza akapata ikaua mshipa wa fahamu kwenye jicho ambao ndo unapeleka information kwenye brain. Labda mfano wa kilema ni kama nyumba yako umeweka umeme vizuri, lakini ule umeme wa kuingiza TANESCO umekufa. Kwa hiyo timisi hata kama jicho liko vizuri kiasi gani, lakini halitaona. Kwa hiyo pressure ya macho inaenda kuua ule mshipa fahamu ambao ndo unapeleka information kwenye brain, kwa hiyo unakuwa kwenye ubongo, kwa hiyo unakuwa hauwezi tena kuona. Na kisha kupata na ikaharibu ule mshipa fahamu, haiwezi kutibika tena kwa sehemu yote.
Je, zipi sababu zake?
Mara nyingi hakuna kitu specific ambacho kinasababisha, ila tafiti zinaonyesha mtu yote kuanzia miaka 40 kwenda juu ana hatari ya kupata hiyo. Ila watu wengi ambao wana pressure ya macho utakuta wana historia huko nyuma katika familia zao ambazo wana pressure ya macho. Kwa hiyo tunasema it's more genetical, yani kama kwenye familia yako baba mama alishakuwa na historia ya kuwa na pressure ya macho, kuna uwezekano mkubwa watoto nao wakapata hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ashasikia wazazi wake baba mama ana historia ya kuwa na pressure ya macho, ni au ndio wana hatari zaidi na wanatakiwa wafanye kupima pressure ya macho mara kwa mara kuliko wale ambao hawajakuwa na historia ya kuwa na hiyo katika familia yao.
Daktari, ni wasaa wako sasa kuweza kutoa rai kwa jamii.
Niwaombe wajitokeze kwa wingi, wawe na utamaduni wa kupima afya za macho na kuepukana na upofu na kupata ushauri kutoka kwa wataalamu, na sio kuenda kwa wataalamu na kununua miwani barabarani kwa watu ambao hawana taaluma ya afya. Itaweza kuwasaidia kuwaletea majanga makubwa zaidi. Waende kwa wataalamu, wakija pia ofisi zetu Dodoma, Dar es Salaam na hapa katika maonyesho haya, wanaweza wakapata huduma hapa kwa nguvu ya buku tu, pima macho kwa buku moja tu na kupima macho kwa kompyuta ya kisasa na kupata ushauri. Na kama miwani tumepunguza 50% katika maonyesho haya.
Okay, kwa jina naitwa Grace Stewart. Mimi shida yangu ya macho ni ilikuwa ni kuona mbali. Since yani mpaka sasa hivi ni kuona mbali. Kwa hiyo nimeonana nao kwanza kwa sababu nipo katika maonyesho ya kwa nimesikia tangazo lao, na kwa sababu nina hiyo shida nikaona tu nitembelee katika banda lao nielezee shida yangu then nione watanisaidiaje. Ya huduma zao ni nzuri. Of course bei zao ni nzuri pia. Ya miwani yao ni affordable, mtu yoyote anapata. Kwa hiyo ya nimefurahia huduma yao. Ya tatizo langu naenda kupata suluhisho kwa sababu pia nimepata ofa katika hii banda lao. Wameniambia nikifika katika ofisi zao nitatibiwa bure. Hivyo huduma zote, kumuona daktari, kutibiwa, nitatibiwa bure. Ya watanifanyia punguzo katika issue pia ya kupata miwani. Mimi labda niwashauri watu ambao wana shida ya macho, kwa sababu kama nilivyoongea na daktari ameniambia issue yangu ya macho ni kubwa, hasa hii issue ya kuona mbali, kwa sababu naweza nikapata makengeza, pia naweza nikapoteza kabisa uwezo wa kuona. Kwa hiyo ukipata shida ya macho it's better ukafanya kupata matibabu mapema Kabla hii shida haijakuwa kubwa, kwa sababu mimi sasa hivi nimezaliwa nayo, nimekuwa hivyo na sikuwa na care katika issue ya kupata miwani, kupata dawa. Kwa sasa hivi leds ai imekuwa kubwa sana na kuwa napata wekundu kila nikipita tu juani, kwa sababu wameniambia sitakiwi kabisa kupita juani, na jua likanipiga direct, vumbi hivyo. Kwa hiyo natakiwa nipate miwani. I think kama ningekuwa mwangalifu since nipo ndo tatizo limepata, sasa hivi ingekuwa hata hiyo issue ishaisha. Kwa hiyo wenye shida hiyo na washauri wafanye hivi mapema wakiona tu shida imeanza.